Alafu nyie hamna nini? Alafu kuna mpumbavu mmoja, sema mpumbavu mmoja, eti anajiita mbunge, anasimama bungeni anasema eti bodaboda wachajiwe shilingi 1000 moja. Na machinga, eti na machinga wachajiwe shilingi 1000 moja eti kulima barabara. Huyo ni mavi sio mavi? Alafu eti alikuwa na attempt, anawatuma watu eti mpigieni Heche simu mumwambie sijui akifika Mbeya asiniseme mimi. Wewe koma ukomae, usinijaribu, usinijaribu. Mbeya peoples, tuko serious na ukombozi wa nchi yetu, sawa sawa. Tunataka kila mtu anufaike na rasilimali za nchi hii na kila mtu atawajibika na matatizo yake. Unawezaje kuwa mbunge mjinga kiwango hicho? Sheria ya fedha, sheria waliotenga ya fedha, wametenga sheria, wametunga sheria inayosema hivi, wakati wananchi wanaumizwa. Mbeya nisikilizeni, na hapa nitarudi tena darasani sasa, na muda unaenda spidi na mambo mengi. Iko hivi, bajeti ya serikali, bajeti, sio kama mnanisikia hivi, wangapi mnaelewa ninachokisema? Kwanza wote mnaelewa? Wote mnaelewa? Kule juu wangapi mnaelewa ninachokisema? Wote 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 wanaelewa? Asante, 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 asante. Iko hivi sasa, mimi nimekuwa mbunge, sawa sawa. Mimi nimekuwa na kuna watu hapa wana aspire kuwa wabunge. Masaga anataka kuwa mbunge, Ponera anataka kuwa mbunge, Brenda, Mama Mwakimomo, Grace Shio, mwenyekiti wetu wa Bawacha, Mama Mwakikuti. Sasa pale bungeni haya mambo ya kuongea ongea, si mimi sina barabara, si nini, si nini, hayo kila mjinga anaweza kusema, si unasema tu. Sasa bunge linaanzaga kuwa gumu, na pale ndio unaona mashine sasa zinasimama. Hapo utamuona Mnyika, utamuona Heche, utamuona Lissu, utaona hizo mashine ndio zinasimama sasa kuzungumza. Bunge likishatunga, likishasema budget, kuna kitu kinaitwa financial bill au sheria ya fedha. Sema financial bill. Alafu inatungwa tena sheria ya matumizi inaitwa appropriation bill. Sema appropriation bill. Sasa kwenye sheria ya matumizi pale ndio wanaweka kifungu kwa kifungu kwamba barabara ya Isyesye mpaka sijui wapi imetengewa shilingi kadhaa, choo cha shule ya msingi sijui wapi kimetengewa shilingi kadhaa, sijui madarasa ya sehemu fulani kimetengewa. Inaitwa vote. Sema vote. Baada ya hiyo kupitishwa appropriation bill, wanatunga sasa sheria ya matumizi, sheria ya fedha. Sheria ya fedha inaonesha vyanzo vya mapato na matumizi na inaweka sasa namna ya kutumia. Sasa hapo wabunge wote viraza, ameshapiga kelele, waziri amemwambia nitaingiza kwenye budget, anaamini kwamba itaingia, haendi kusoma kwenye vote na appropriation bill, anakuta kitu hakijawekwa kwa sababu haelewi kizungu kama huyu wa kwenu huyu. Uongo kweli? Sasa ndugu zangu, wameenda kupitisha budget, wamepitisha sheria ya fedha, wanasema hivi, kila utakapo kuwa unauza ubao wako, serikali itachukua 2% kutoka kwenye mazao ya ubao, miti, si nini. Ukilima mazao, si mazao ilikuwa wanakusanya kodi ni halmashauri tu, si ndio walikuwa wanakusanya kwenye mageti? Sasa wametunga kwamba watatengeneza mobile TRA, yani TRA inayotembea. Watakuwa wanachukua, ukilima mahindi Wanakuja kuchukua 1% kwenye mahindi yako, na wanachukua 1%. Wengine wote duniani unachaji kodi kwenye faida. Sema kwenye faida. Huwezi kuchaji kodi kwenye gross. Gross ni mtaji na faida. Sasa kwa mfano, mtu analima mpunga. Huyu mtu anakodi shamba moja, si ndio? Analipa fedha. Anakodi trekta, analipa fedha. Ananunua mbegu, analipa fedha. Anapanda, anapalilia, anapiga madawa, anavuna. Huo ni mtaji. Sasa kama mna serikali yenye akili, inachukua ule mtaji wote ulioweka unaondoa, alafu ile faida ndio wanachukua kodi. Sasa wao wanachukua kodi kwenye mtaji na kwenye faida. Kuna serikali hapo? Huo ndio uchafu ambao hao watu wanaenda kupitisha. Huyu mama anaenda kupitisha kifungu cha 169 kwenye sheria ya fedha ambacho kinakwenda kusamehe kodi. Ni kwamba kodi za mapato, kwa mfano halmashauri hii inapata kitu kinaitwa service levy 0.03% kutoka kwenye migodi, kutoka kwenye nini. Sasa sheria ya fedha wanayokwenda kutunga itaenda kufuta, yani sheria ya fedha itakuwa juu hata ya sheria tulizotunga za mwaka 2017 na 16 zinazoitwa permanent sovereignty, yani makubaliano. Kwa mfano, kuna wazungu wanatulipa kodi kwenye migodi, wakikaa na Samia wakakubaliana, Samia ata waive. Waive ni nini? Ataondoa, yani atamsamehe kodi. Yani wewe unatunga sheria ya kwenda kuwaive kodi kwenye makampuni ya madini, makampuni ya mafuta, alafu unataka kuchukua kodi kwa mama anayeganga njaa hapa Mwanjelwa. Hivi kweli kweli hao watu wana huruma hawa? Wana huruma hawa? Matatizo yote hayo, matatizo yote.